Jisikia furaha, moyo wangu umeridhika nilichokipata. Mwenyezi Mungu ajalia hicho ndio uwezo wangu waweza kukipata, basi nashukuru Mwenyezi Mungu, haina tatizo. Mimi huku sipo kwangu huko, mimi kwangu nashukuru mimi kuweza kuchaguliwa, hicho ndio nilichoshukuru mimi hapa. Hao wengine walionekana wote ni wazuri, ndio maana wakawekwa katika kikosi bora, basi ndio riziki yao. Hamna, sio ubovu wa mafuadi, ila ni ubora wangu naweza kuonyesha uwanjani, kujituma kwangu, nidhamu yangu, basi naweza kuingia katika kikosi cha beki bora.
Sasa umetoka katika kikosi cha Coastal Union na kuhamia Yanga, labda maisha mapya ambayo unaenda kukumbana nayo ni changamoto nyingine ambayo unakwenda kukumbana nayo, labda neno gani ambalo unawaambia mashabiki wa Coastal Union ambao walikuwa wanakusupport kwa namna moja ama nyingine tangu umeingia mpaka leo unaondoka, na neno gani unawaahidi mashabiki wa Yanga hivi unavyoenda kutua katika kikosi cha Yanga?
Kwanza nashukuru mashabiki wangu wa Coastal kuweza kunisapoti, uongozi wangu, timu yangu, wachezaji wenzangu. Nenda katika kikosi kipya na timu mpya, basi kwangu mimi itakuwa kama changamoto, lakini naweza kujituma kuhakikisha naweza kupata namba kikosi cha kwanza.
Unaiona nafasi yako ndani ya kikosi cha Yanga?
Nafasi ipo, lakini yote ni kujituma, mazoezi vizuri, mwalimu kumsikiliza, basi. Changamoto zipo za mpira, lakini nahakikisha nafasi kwa kikosi hizo naweza kupata.
Hebu Mwamnyeto nikuulize hili swali.
Sichagui mtu yeyote nitakayepangwa naye basi ndio naweza kucheza naye. Kwangu mimi mchezaji yote kwangu mimi ndio kwangu mzuri, nacheza naye bila wasiwasi.